Watakuja, nenda kawasikilize tu. Wengi watakuja, nenda kawasikilize. Na naamini Watanzania tunajua nani ni nani, atafanya nini. Watanzania sasa hivi sio watu wa kuambiwa tunakuburuzwa. Nenda mkaandamane, yeye mwenyewe amezungumza kwenye TV, tunamuona kwenye TV alafu aende kwenye maandamano. Twende na utangulie. Si kiongozi anatangulia. Sio Watanzania wajuzi. Leo ni Watanzania wanatakiwa kusikia maendeleo. Na wote mmekuja hapa, mmesisitiza Watanzania twende tukasikilize nani atafanya nini. Mimi nimewadokeza haya na mengine bado yanaendelea. Tutakuja kusema. Tutapita mpaka vijijini kuwaambia tutafanya nini. Na wao tunataka waje mpaka kijijini tena kwa magari ili wapite wananchi. Kwa hiyo msisite kwenda huko. Tukiwa tunatarajia kila mmoja mgombea kusema maneno yenye maendeleo na maneno ya kuhamasisha amani, utulivu na mshikamano miongoni mwetu, maneno yanayopelekea kuhamasisha watu kufanya kazi. Nitoe wito kwa viongozi watakapopata fursa hizo kusimama mbele za watu, kuachana na maneno ya bezo, kumsema mtu tu. Yaani umejipanga wewe kuja kumsema mtu tu, dharau na maneno mengine ambayo yanavunja hata heshima. Na wakati mwingine kutengeneza matukio kipindi hiki tunaathiri maisha ya watu ili tu wewe uonee huruma. Haiwezekani. Unatengeneza tukio hapa la ajabu alafu useme fulani ndio kasema, kumbe sio aliyesema, sio aliyefanya. Haina maana. Unapoteza miundombinu, unaharibu maisha ya watu, unaleta tafurani kwenye jamii. Waambie saa 10 unakuja, uje useme, rudi. Lakini pia serikali itahakikisha kwamba kila kitu hiki, kampeni na nini zote zinaenda vizuri. Kampeni zote zitakuwa za amani na utulivu. Na uchaguzi mwaka huu utaenda kwa amani na utulivu. Tutafuatilia kuona kuwa amani inashamiri kwenye maeneo haya. Na wala sisiti kusema hatutaridhika na yeyote ambaye atasababisha kuvunjika kwa amani. Lazima tuseme, tuambizane ukweli, na tutasimamia kwamba mikutano yote itakuwa ya amani. Na ni matarajio yetu, kauli hii Watanzania ndio wanaitamani kuisikia, ya kuwa mikutano itakuwa ya amani, utulivu na itaimarisha mshikamano zaidi. Viongozi wa dini, mashehe, mababa askofu, wachungaji, baba paroko na waumini wote, kama nilivyoeleza hapo awali, mafanikio mengi ya serikali yametokana na msimamo na ushirikiano wenu nyie viongozi wa dini. Lakini pia matukio ya namna hii ya kukutana ni chachu kubwa kabisa ya kuimarisha mshikamano na ujenzi wa taifa letu lenye upendo, utulivu, lenye tabia ya kustahimiliana. Lakini hata hivyo niendelee kusisitiza kuwa majukumu ya namna hii yaendelee kuwepo katika ngazi zote kama nilivyosema awali, taifa, mkoa, wilaya mpaka kule chini. Ni muhimu sana. Hii nafasi hii inasaidia sana ya kukutana kama jukwaa kama hili, kutoa maelekezo kwa ngazi ya chini na wale wadau wanaenda kutoa maelekezo.